Ni shangwe na furaha za wananchi wa mkoani Kigoma baada ya kifo cha mtu ambaye walimkuta ameuawa na kutupwa katika eneo la Korongo Gungu mkoani humo. Jina lake ni Maneno Bufa, ambaye wananchi wanasema alikuwa ni jambazi sugu, hususan wizi na mambo mengine kama utekaji.
Wanasema kulingana na kifo cha huyu Bufa watafanya sherehe ya kupika chakula na kuwaalika watu waje watumie chakula kama harusi. Zake nyingi alizokuwa akifanya hapa kwa miaka yote zilikuwa ni za ujambazi tu, teka watu mchana, usiku, ndio ilikuwa ni moja ya shughuli yake. Kwa hiyo baada ya kuona tukio hili limetokea, kila mtu alikuwa akija akiulizwa anasema huyu tunamfahamu, huyu ndio alioniteka mimi, akanyang'anya simu, akanyang'anya pesa na akaacha nani jeruhi. Kwa hiyo hapa tumetoa taarifa polisi, ndio tunasubiri polisi kuja kuchukua mwili ili upelekwe mochwari. Kwa hiyo tunapoona matukio ya namna hiyo, wananchi tunasema tumepata amani kwa kuwa tunawakuta wale wameuliwa ni majambazi. Wangelikuwa tu ni raia tu wa kawaida, pale tungekuwa na mshtuko kubwa. Wananchi hivi sasa wengine wameshasema watafanya sherehe za kupika chakula na kualika watu waje kula.
Kama mimi raia wa kawaida, matukio yameshakuwa too much, yamekithiri, watu hatulali, watu hatulali, watu watunywe. Na sio huyu tu, ana kundi lake, bado ni kero kwa jamii ya Geza Ulole au ya stendi mpya. Kila haiwezi kuisha wiki moja bila kusikia watu wameporwa simu na watu wameumizwa. Kwa hata hivyo, ningeomba kwa uongozi husika, hii eneo la Geza Ulole na nyumba kama tatu, ana kundi baba kubwa. Huyu ndio ni siku za mwizi ambazo ni 40 ambaye ameshikwa. Ningeomba wazidi kufanya upelelezi zaidi, kundi lake bado lipo. Kwa furaha wananchi wana furaha, hata hivi bado hawaamini kama ni yeye. Kwa hilo.
Kwa baada ya muda mfupi alikuja kamanda kutoka Kibirizi. Alipofika pale kukuta lile tukio la ule mwili, alichofanya alitoa masararusi ambayo alikuwa amehifadhi ule mwili wa marehemu, ilikuwa marehemu kajeruhiwa sehemu za goti ambayo ilikuwa ipo wazi. Lakini baada ya hapo kamanda alipofika alichukua jukumu la kutoa masandarusi kwenye mwili wa marehemu. Baada ya kufunua tu yeye marehemu kwa kuwa nani kiongozi au nani kamanda, yeye alikuwa na uzoefu wa kumjua. Alitoa akasema kabisa huyu ni Maneno, na jina lingine nimesahau kidogo, Maneno Buza. Kwa hiyo pale pale wananchi walikuwa vile yani nani kumbuka, isipokuwa walizomea kiashirio kwamba wameshangilia. Baada ya akauliza nani anamjua Maneno Bufa, tunamuelewa sisi wote. Akasema alikuwa jambazi sana, lakini sio kazi yangu mimi, tayari nimeshamuona. Akaufunika ule mwili. Kwa maendeleo tokea sasa, wakawa wanapigia simu polisi wale waje mwili, mpaka imefikia hatua karibu masaa 3 tumemaliza, tumengojea usalama wa raia na mwili wa marehemu ulipeleke sehemu husika. Lakini ndani ya masaa 3 au masaa 4 kasoro imefika polisi, wametekeleza wajibu wao, wamechukua mwili wa marehemu waupeleka hospitali. Baada ya kuwa waliulizwa ndugu wa marehemu wakutokea, lakini wenye viti wote wawili tulikuwa wa mtaa anakotoka na mtaa wa tukio. Nikisema walikuwa Mashoto ambaye ni mtaa wa Geza Ulole ambao ndio walikoishi marehemu. Lakini mpaka dakika historia ya marehemu ni kwamba alikuwa anaishi vibaya ndani ya jamii, sababu jamii yote ilikuwa inamzunguka kwenye tukio, wote walishangilia kufa kwa marehemu. Kwa ni kijana ambaye alikuwa anaishi vibaya mtaani. Kwa hiyo mimi nasema napigia support waliofanya kile kitendo, japokuwa ni sio sheria kuua, isipokuwa alikuwa ameshakuwa ni kero, bado tumwachia Mungu afanye kazi yake.
Jeshi la polisi mkoani Kigoma kupitia kamanda Philemon Makungu ameweza kuwasili katika eneo hilo na kukuta mwili wa anayedaiwa kuwa jambazi sugu Maneno Bufa. Endelea kufuatilia Kanyuka TV kwa habari zaidi.